Sasa kwenye upande wa vigongo leo vipo vingi.
Mm.
Unajua mara nyingi tunatoaga vigongo vitatu, lakini kwa namna vijana wangu naona wana uhitaji wa hii package, wana kiu ya maana, mimi nitaongezea na viwili vya ziada.
Mm. Wana kiu. Mm.
Kwa hiyo utakuwa kuna kama vigongo vitano hivi.
Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo ni wewe utachagua uishi navyo vyote au uchague baadhi kulingana na muda wako, ni wewe utakayechagua.
Mm. Mm.
Tunaanza kigongo cha kwanza hapa, kuna kigongo kinaitwa The Comeback.
Ah, okay.
Comeback, unaijua comeback? Ile comeback aliyofanya Liverpool kwa AC Milan, kwa Dar es Salaam Young Africans.
Nadha. Mm. Walioifanya Simba kwa Young Africans.
Yaani comeback zipo nyingi, lakini sasa kwa nani?
Mm. Walioifanya Manchester United.
Oh, sasa tukibaki hapo kwenye swala la comeback, ni kigongo ambacho kitafute ukione kwa nini kimeitwa comeback.
Mm. Ah, okay. Mm.
Unajua kitu kizuri ninachopenda kuhusu movie za wenzetu, si yani unajua si kosa kupenda kitu cha mtu mwingine kikiwa ni kizuri.
Mm.
Movie zetu ukisikia title, yani ukisikia jina la movie, tayari unaelewa ni kitu gani kipo ndani ya movie.
Naam.
Yaani unaposikia movie inaitwa Sikitiko Langu, unajua humo ndani kuna mtu atasikitika, yani humo ndani kuna mtu atateseka kuanzia mwanzo wa movie mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Unaposikia sijui movie inaitwa Misukosuko, unajua humo ndani yani amani hamna, yani kuna misukosuko mingi itatokea.
Mm.
Lakini sasa movie inaitwa The Comeback.
Mm.
Simple tu kama hivyo, ni The Comeback. Unataka kujua nini kinachotokea kwenye The Comeback?
Mm.
Itafute ndio utajua. Kigongo cha pili leo tunaenda Outside the Wire.
Sawa sawa.
Outside the Wire. Hii hapa tunaona the way kwamba hii ni zile movie tunaita the future movie, yani movie ambayo inaelezea labda duniani maisha labda miaka 60, yani 30, 50 kuendelea huko mbele maisha yatakuwaje, ma robots watavyokuwa wame take time, labda issue za AI itakapokuwa ndo zimeshika hatamu, vitu gani vitatokea.
Mm.
Kwa hiyo itafute movie ya Outside the Wire uenjoy vigongo.
Mm. Ah, okay.
Yeah, lakini tukija kwenye kigongo cha tatu hapa leo nawekea Moto Engine.
Mm.
Wanangu wale wa sukuma ndinga, wanangu wa rodi, rodi kwa rodi, hii movie yao inawafaa. Moto Engine inaelezea vitu vingi sana kuhusu vyombo vya usafiri na vitu vingine, lakini storyline yake movie imekaa, yani ni movie ambayo imenyoka.
Ah, okay.
Na hapa kwa tukija kuangalia movie nyingine, A Company Man.
Mm.
A Company Man ni movie ambayo jina lake tu lenyewe linakuelezea kwamba ni kitu gani ambacho kipo ndani yake.
Mm.
A Company Man. The way mtu anavyoweza kucope maisha ya ndoa, maisha ya kazi, maisha ya marafiki, unawezaje kuviweka vyote sehemu moja?
Mm. Ah, okay.
Maana unajua vijana, sehemu ambayo kwa namna moja au nyingine tunashindwa kuelewa ni kwamba unapokuwa upo single na unapokuwa upo kwenye mahusiano na mtu na unapokuwa upo kwenye ndoa, unajua yani kuna utofauti kati ya mahusiano na ndoa.
Mm. Mm.
Yani mahusiano, mtu unahusiana na watu wengi, ni kitu ambacho watu hakielewi.
Mm.
Yani marafiki zako wote ni mnahusiana, ndio maana mpo karibu, yani mna yale mahusiano ya ukaribu. Lakini sasa mahusiano na tofauti kati ya mahusiano wewe na mtu mwingine, yani kati ya mimi na wewe, labda mimi na mwongea mtu kama Diki, mimi na mtu mwingine, mahusiano yanatofautiana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini haimaanishi kwamba utakuwa na mahusiano na mtu mmoja yule mpenzi wako peke yake. Hata watu wengine pia unaoishi nao kwa ukaribu ni mnahusiana, lakini mnahusiana kwa namna nyingine.
Mm.
Yeah, lakini kigongo cha mwisho, To Catch a Killer.
Sawa. Naam. Mm.
Movie inaitwa Tumkamate Muuaji. Sasa wewe unaambiwa kwenda ukamkamate muuaji. Yaani tayari mtu unaenda kumkamata, yani mtu unaenda kumkamata shughuli yake unaijua kwamba yeye ni muuaji.
Mm. We una ujasiri gani? Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua kwamba nikimkosa akinikamata mimi, kitu kinachotokea ni kitu gani.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo nafikiri hii package itawatosha. Unajua Ijumaa sipendagi kufanya review kwamba mtu kaiangalie.
Mm. Alafu Jumatatu tukikutana hapa tuambizane.
Movie iwe mpya, movie iwe mpya. Alafu katika hizi nitachagua moja kupiga Jumatatu, kupiga Jumanne na Jumatano.
Mm.
Kupiga Jumanne.